Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja hapa and I have a very very sad story. Hii ni story yenye ina trend sana hapa kwa mtandao cause let me tell you guys the incident ama hii kisa yenye imehappen, yani ni kitu yenye imeacha watu na huzuni. So there is this two kijana anaitwa Evans Kosgei, alafu kuna mpenzi wake alikuwa anaitwa Jacqueline. So Jacqueline na Evans walianza mapenzi yao wakiwa high school, na venye walipendana Evans akapachika huyu dem ball, na venye alimweka mimba huyu dem sasa ikabidi a drop out atoke shule ndio at least aweze kuangalia kulea ile mimba na pia kuzaa mtoto. So naye Evans akaona hataweza kuendelea cause you know he will become a father, na pia huyu mtoto alikuwa anataka care. Alafu pia wazazi wa Jacqueline wakamfukuza kwao nyumbani, so Jacqueline akaenda kukaa kwa kina Evans. So venye walienda wakakaa pamoja, Jacqueline akazaa mtoto na Evans akakuwa anafanya kazi day and night ndio at least waweze kulea mtoto wao. Na pia ilifika mahali Evans akaona ni vizuri cause Jacqueline alikuwa mwerevu sana shule, akaona ni vizuri sana aendelee na masomo. So Evans alikuwa anafanya kazi usiku as a guard. Akifanya kazi usiku, at the day anaenda anashinda na mtoto, naye mamake anaenda shule. So ilifika huyu msichana akasoma, na venye alisoma akapata kazi. So venye alipata job, madharau ikaanza. Alafu tena akakuwa na mpenzi mwingine. So wakakuwa wanapendana, but bwanake akakuwa like, sasa huyu Evans akakuwa like okay, anaona ni kama kuna kitu yenye inaendelea, na akachunguza na akapata kukua huyu msichana Jacqueline alikuwa na mpenzi, na ndio sasa hapo kwa ile kugobana gobana kidogo, Jacqueline akatoka huko kwa Evans, na venye alitoka Evans yani alisikia vibaya sana cause yani huyu demu alitoka akaenda kujikarisha. Alisikia vibaya sana na akamwambia okay, uende, lakini huyo mtoto wangu usiende kumpeleka kwa huyo mjinga. Akamwambia hivyo. But let me tell you guys, venye alienda Evans I think ni juu ya ile uchungu, alienda akatafuta huyo dem na akamuua. Guys, na venye huyu jamaa alimuua, he went to an extent ya kupost video na picha na pia kutweet about venye alimuua na venye alikuwa anampenda. Yani let me tell you guys, kuna watu wenye wanakuanga na real love. Huu kijana alikuwa anapenda huyu dem ile ya ukweli, but huyu dem ile madharau alimuonyesha. Just imagine huu mwanaume anaenda kazi, analipia huyu Jacqueline school fees, na kutoka hapo ana shida na mtoto the whole day. Guys, acheni niwasomee tweet zenye alikuwa ametweet. Okay, kuna hii yenye alisema Evans Kosgei in huku ni Twitter akasema, "Rest well my queen, I loved you but you loved someone else. Choices have consequences. Choices have consequences." Unasikia? Amemwambia rest well my queen. Hmm? Pumzika salama. Ulipenda mtu mwingine. Hmm? But choices have consequences. Consequences ni kumuua. Huyu jamaa aliua huyu dem. Aya, pia kuna tweet ingine pia alikuwa ametweet, acha niwasomee hapa. Okay, pia hapa kuna message zenye Evans Kosgei alikuwa ameandikia Jacqueline akamwambia look at the consequences. Enyewe umeleta mtoto wangu, shame on you. Hata huna aibu ukienda na mtoto wangu na huwe mjinga. Utaishi kuregret for the rest of your life. I swear to God. Mpaka Jeru amekuwa confused, hajui anaongea na nani. The earlier you correct Jeru the better. Huyo sasa Jeru ni mtoto wao. Yani alikuwa anasema mtoto amekuwa confused cause yani amekuwa tena akipatana na mbaba mwingine. Akaendelea akasema good night nakupenda. Imagine huyo ni mtu mwenye anakupenda aje? Anajua tu uko na mtu mwingine but anaendelea tu kukuambia bado anakupenda. Good night nakupenda but ujue bado niko na machungu kwako. Ukiwa free na mimi the more nasahau hiyo maneno na tuendelee, but ukiendelea kuongea mambo mbaya ama Unanijibu vile unataka ndio mambo inaharibika zaidi. Be submissive and respect me as your husband, na sio tafadhali. Unirespect na sio tafadhali. Haya, akaendelea akasema protect our kid in all cost. Yani huyu ni mtu mwenye yani hata familia. Guys, acheni niwaambie for sure kupata mwanaume kama huyu nowadays, yani mwanaume mwenye anakupeleka shule, mwanaume mwenye analipa school fees, mwanaume mwenye he's there for your kid, eh? Si rahisi. Akaendelea akasema bado ulizima hiyo Airtel jana ukafungua saa hii tena, ukafungua saa hii tena. Anyway, endelea, najua uko uko unaongea na huyo mjinga. You will never run. Unaambiwa kitu unajifanya unalia kufurahisha tu watu ndio waseme umebadilika, but wapi, I warned you, mi sitakuuliza tena ati hii namba ni ya nani. Usipo niambia utajionea action mwenyewe, utajionea action mwenyewe. I think huyu jamaa kuna mahali yani alikuwa amefika, anaona huyu dem nisipomuua siwezi ishi, siwezi ishi hata kidogo. Guys, akaendelea, he went ahead na akatweet again akasema rest in peace. Sasa hapa ashamuua, rest in peace if you are deaf, but if you are still breathing then learn a lesson that better tell someone straight to the face that I will love you alone or I will not love you that than. I hope all other girls before you learn a lesson. Yani yeye mwenyewe anasema yani wasichana wengine watarun na huyu, watarun, they will have a lesson with Everly. Guys, achani niwaambie some things are so sad. Imagine mtu amekufanyia hiyo mambo yote and you went ahead, yani unaendelea tu kumwonyesha madharau. You went ahead. Guys, achani niwaambie huyu Evans anasema kuwa babake Jacqueline, baba yake vyenye aliletewa huo kijana mwingine, vyenye aliona huo kijana ako na pesa, akaambia mtoto wake achana na huyo Evans kabisa, na yani hata akampigia simu akasema mimi sitaki kukuona huku kwangu. But just remember ile time huyu demu alikuwa na mimba, mtoto akiwa na mimba alimfukuza akamwambia enda kwa mwenye alikupachika hiyo mimba. But vyenye aliletewa mtu mwenye ako na pesa akasahau na Evans. Akasema yani hata haizi taka kumuona kwake. So guys, achani niwaambie mambo haikuishia hapo. Huyu jamaa alimuua Jacqueline, na venye alimuua Jacqueline alimuua na he went ahead akajinyonga. So guys, achani niwaambie it's so sad, it's so sad. Kuna kitu moja nasemanga, okay, like sasa tuseme hapa Evans alikosea sana kuua huyu msichana. Kwa nini? Juu yani baraka yake maybe haikuwa hapo, maybe kuna mahali pengine baraka yake ilikuwa, maybe kuna mahali pengine Mungu alikuwa ampeleke, but yani huyu jamaa akaona tu huyo msichana saa hizi yani wote hawako. Sasa mtoto wao ndio amebaki na shida. Alipenda mtoto ha? Akapenda familia yake, but sasa mtoto ndio wameachia shida. So guys, it's so hard, it's so sad, but I'm happy at least hakuua mtoto. Unajua kuna watu wenye wanakuanga wajinga, unaua wote na unaua mpaka watoto. So guys, it's so sad watu wangu. Sasa huyo naye ni Stacy, Stacy Baby. Jana nilipost video yake na yeye ameuliwa na boyfriend. What is going on watu wangu? Kunaenda aje? For sure. Yani hii kuuana, and what is our government doing about this? Serikali yetu inafanya nini at least kuzuia hii mambo? Cause yani it getting worse each and every day. Hakuna siku yenye hatutasikia yani mtu ameuliwa, mtu amefanyiwa unyama each and every day. Guys, it's so sad, it's so sad. Yani inauma and yani inaudhi. It's sad cause sasa yani hata saizi yani unapata hata we mwenyewe mahali huko unasikia tu uko na uoga, you don't know what will happen. Unasikia tu uko na uoga. So guys, it's so sad. Mungu tu atusaidie na atuepushane na hao watu wabaya. Watu wenye hawana second thought. So guys, kuwe na wakati mwema. Guys, I hope mmelearn kwa hiyo story, cause that story yani iko na uzito wake. I hope mmelearn something. Yeah. Cause huyu demu ukiangalia, yani mtu anatreatiwa tu vizuri hivyo, alafu anaenda ahead Kupatana na mtu mwingine ama kupendana na mtu mwingine ilhali anajua venye huyu mwanaume amefanya hiyo kazi yote amefanya. So guys, acheni tukue tu wazuri. So guys, kuwe na wakati mwema and I see you in the next video. Bye bye.